Jambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 37. Mada kuu ikiwa ni kuhusu vielezi, nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Tuanze na shabaha ama lengo la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze: moja, kueleza dhana vielezi; pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza aina ya vielezi. Vielezi ni nini? Vielezi ni maneno ambayo hutujulisha zaidi kuhusu kitendo kilichofanyika, yaani kufafanua ama kuongeza maana kwa vitenzi au fungutenzi. Kuna aina mbalimbali ya vielezi. Tuanze na vielezi vya wakati. Haya ni maneno ambayo hueleza wakati ama muda wa kutokea jambo. Kwa mfano, jioni, kesho, saa 2, usiku, asubuhi. Tuangalie mfano katika sentensi. Atawasili siku ya Ijumaa. Ijumaa ni kielezi cha wakati. Dunia hakuna maisha ya milele. Milele ni kielezi cha wakati. Mkutano ulianza saa 2 kamili za asubuhi. Saa 2 kamili za asubuhi ni kielezi cha wakati. Kwa vielezi vya wakati hueleza wakati au muda wa kutokea jambo. Aina nyingine ya vielezi ni vielezi jinsi ama vielezi vya namna. Hivi hufafanua namna ya kutendeka jambo ama jambo linavyofanywa au litakavyofanywa. Kwa mfano, tunasema vizuri, vibaya, kwa ndege, kwa miguu, haraka. Yaani inaeleza jinsi jambo linatendeka ama litakavyofanywa ama linavyofanyika. Mfano katika sentensi, wanafunzi waliimba vizuri. Vizuri ni namna ama jinsi walivyoimba. Kwa hivyo neno vizuri ni kielezi cha namna. Alivaa kihuni. Kihuni aje? Kihuni ni kielezi cha namna. Alienda kwa miguu. Alienda kwa miguu. Kwa miguu ni kielezi cha namna ama jinsi. Hivi ndivyo watembeavyo. Hivi ni kielezi cha namna. Aina nyingine ya vielezi ni vielezi vya idadi. Kuna idadi kufahamisha jambo limetukia mara ngapi. Kunaweza kuwa na idadi jumla na idadi halisi. Jumla ni yote kwa pamoja, yaani idadi maalum bila yaani yote idadi pamoja, yaani bila kujua ni mara ngapi, lakini halisi unajua ni mara ngapi. Kuna idadi kamili. Angalia vielezi kiasi cha jumla. Hivi havihitaji idadi maalum, basi ni jumla. Mfano inaweza kuwa ni haba, chache, nyingi, yote. Mfano katika sentensi, anajua kuimba si haba. Haba ni idadi. Anaweza kucheza mara chache. Mara chache ni kielezi cha idadi jumla. Hiyo ni idadi halisi. Hivi hufafanua mara ya kutendeka kwa kitendo kwa kutaja idadi kamili. Hapa tunataja idadi kamili. Leo ni mara ya sita ya kuonana. Mara ya sita, idadi kamili ni mara ya sita. Atatuimbia wimbo wake mara ya 10 kesho. Mara ya 10 ni idadi halisi. Kwa hivyo ni vielezi vya idadi na hivyo inaonyesha jinsi jambo limetukia mara ngapi, idadi jumla na kuna idadi halisi. Aina nyingine ya vielezi ni vielezi vya mahali. Hivi hueleza mahali panapotendeka jambo. Inaweza kuwa kwake, chini, juu, mbali. Mfano katika sentensi, atapita katikati mwa mto. Katikati ndiyo mahali jambo linatendeka. Tutaenda kwake. Kwake ni kielezi cha mahali. Alisimama chini ya mti. Chini ya ndio kielezi cha mahali. Hivyo tumeangalia vielezi ni nini, tukaangalia aina ya vielezi, tukapata kuna vielezi vya namna, vya idadi na kadhalika. Natumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo. Swali la kwanza, tumia vielezi vifuatavyo katika sentensi. La kwanza ni polepole, mtondogoo, taratibu, awali. Natumai utaweza kutunga sentensi sahihi kisarufi. Kwa marejeleo zaidi kuhusu somo letu la vielezi, unaweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB toleo la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, maoni ama jambo lolote kuhusu kipindi chetu, Waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga, vile vile inaweza pata kwenye mtandao Elimu TV.